First unity and to fight this something called tribe ama being manipulated, you are tribal or what. We come with one agenda of we want a good governance na tunataka kufanyiwa kazi. Hiyo tu ndio huwa nilikuwa nataka kusema. That you just find the way how watu watashikana pamoja, kwa sababu bila umoja tutaendelea kufinyiliwa na hawa watu, na si eti tunawafight, ni matendo yao baya yale yametufanya, wametuonyesha sisi wananchi we are nothing, hawataki kusikia kutoka kwetu, na tukiongea wanasema kile hatujasema, tukisema hatutaki wanasema tumesema tunataka. Sasa mimi nimepotea njia, sijui niko wapi hapa Kenya ama Kenya imekuwa nchi ingine. So first we seek the unity of the people so that bila unity hatutaweza nini kutoa hawa watu. Hiyo tu, nimemaliza. Hello.
Yes, good. Thank you. You, sir, how are you?
Mm.
Yeah, I'm fine. I'm fine. How are you?
I'm fine too. Niambie, karibu sana.
Asante. Leo tuna congratulate the new deputy president. Tunamwombea afya, tunamwombea aingie pale aone ile kazi anaweza kufanyia wananchi, sababu hiyo ofisi itakuwa milele. Yeye ni binadamu tu, atamaliza na atatoka. Ila tu ningeomba Wakenya, vile dadangu Blessed amesema, wakuwe macho, wakuwe na umoja na tukuwe na lengo. We need to have a purpose of what we want because so far it looks like tumeachwa peke yetu, watu wenye power na pesa na bunduki, because a country is governed by the currency and a country is governed by bunduki. If you tell me that there is a constitution, saa ingine unaangalia some judgments that are made in the courts, they don't even argue so much. The people with the bunduki looks to be more powerful. That is why they can come to your house and pick you up and take you wherever they take you and keep you out of your family for days and days, while the constitution says that you're supposed to be produced. The Bill of Rights, whereby they are very fundamental to the life, protection of life. They don't even look at that. Some of them are lawyers. We have Kindiki, who is a senior lawyer. He's a professor of law. But yeye ndiye amesimamia interior. Now we have had so many problems of judicial killings within the first 2 years of the presidency ama regime ya Kenya Kwanza, while we've had a lot of deaths while he was the head of interior or head of security. Unaona, he never used the constitution kutetea wananchi wa kawaida na kutetea death na abductions, whereby you become killed without trial. How do they kill you without trial? How does somebody just decide to remove life out of you without trying you na haujafanya makosa yoyote? So this tells you that this is a country that we need to have a unity. Now, I think I spoke sometime here that we need to watch on the elections because that is the only other way ambayo we can use to remove somebody out of access ya bunduki, because somebody akiwa na bunduki atakuja na atakuadapt, he will abduct you because he has the ako na pistol, ako na bunduki kwa mwili yake.
You can do nothing about it. But how do we resist that? We need to know that elections is our only guard right now. We need to see how we're gonna push this government to have at least, hata kama tutafikisha Supreme Court, but Ruto does not have the numbers anymore. Kenya Kwanza hawezi kuwa na numbers anymore after losing, because they are losing the mountain. Ukweli tuongee, they are losing the mountain and Ruto is the biggest problem and we need to remove that guy because hawezi kuwa yeye ni president, yeye ni army, yeye ni parliament. Saizi yeye amekuwa mwindi, yeye ni kanisa, yeye ndio bishop kwa kanisa, anasomea watu kwa kanisa. We cannot accept that. We cannot accept it. We need to plan ourselves and be sober and know that sasa anapanga kuiba kura. I'm telling you guys, as much as we are sleeping, 2026, that when is gonna form the commission. Na ataiba kura clean, na that will be it. And he can even now change the constitution to have a 7 years term. Na akianza 7 years, anaanza fresh. Anapiga 7, anapiga 7. He can rule the Kenya for 19 years kama tunazuba. So we need to up our game and he's a master of playing games. Anajua kucheza game yake sana. So tuendelee, lakini aluta continua, lazima mapambano iendelee. Thank you.
Viva comrades, viva. Gats, viva.
Viva.
Gats, mic ni yako.
Yeah, viva, viva comrades, viva mazee. As long as Ruto is in power, hakuna kupumzika. As long as he's in power, hakuna room ya kupumzika. Mimi I think hata the reason why amekuwa na pressure ya kuappoint deputy, we know Ruto the person he is. And I don't really understand hiyo pressure imetoka wapi with Ruto being the person he is ya kuappoint deputy, but I believe one of the reasons could be anataka kuanza kuendelea na safari zake za kwenda majuu. And whenever Ruto is going outside the country, mi nashuku huyu jamaa huwa anaenda kugather assets zake na kuficha mali ya wizi in foreign countries. So venye ameona hakuna deputy, anapiga hesabu, anaona yenyewe hizi safari zangu zitakatizwa. You see? But no matter what, people should not be worried. Lazima Ruto atoke. It doesn't matter. You just have to manifest on that statement. Ruto must go. When you manifest on that statement, hiyo mengine achia Mungu. Yeah? But the truth of the matter is he must go. On the matter ya Maverick Aoko, you see what the DCI wanafanya? Wanakushika. If you don't really have a voice, tunakusahau. Like ukishikwa na kukose kusema free, free you whoever you are. Ukishikwa ukose watu wa kusema ukuwe released, Ruto anakumaliza. I think in the last few days, the issue ya free Aoko has been gaining momentum. But unaona wamemrelease the same day Kindiki alikuwa anafanyiwa swearing in, so that tusifocus na mambo ya Aoko, tukuwe diverted na mambo ya swearing in. But we thank God if she has been found. I think tulianza kusema free Aoko. When was it? Was it on Monday?
Yes.
Was it on Monday ama was it on Sunday jioni? Tukianza kusema free Aoko. We don't know what she has undergone. We don't know if
Ile siku ya Boniface. Ile siku ya Boniface, it was on Sunday.
yes. So we don't know what Aoko has undergone, and when wanasema wanaweza confirm she has been found, in what state is she? Can she speak? Unajua? Because Like people are concerned because just that is just another person who was on the verge of kufanyiwa hesabu ya minus. We don't know who's next, and Ruto is willing to finish anybody. Venye tu niliwaambia, it's either Ruto akununue ndo akunyamazishe ama akumalize. But for how long can he do that? That's the question. Me, in the meantime, I believe we are still on the right track. Wacha tu tuendelee kumpea wa nini social media. Tuendelee kumpea pressure hapa social media because online activism is working. It's because of online activism Aoko has been found. Ama namna gani jamani? Dawaku umefanya kazi nzuri hii wiki. I think you've been on the forefront ya kusema free Aoko. And you've really done a good job. You are a patriotic Kenyan. And thank you for the platform. Wacha nikwambie, saa zingine mtu akikuja kwa hii platform unakuwaga umekaa mahali unafikiria venye Kenya inaendelea, unakasirika. But ukiingia tu hapa you rant about the issues in the country and tuseme Ruto must go, unasikia tu roho imetulia kidogo, unaona? So let's just keep on with the good work because Kenya is our country. Kenya ni home. Hakuna, we don't have another home. Watu wenye wako Gulf ndo wanaweza kuambia we don't have another home because ukiwa Gulf hawezi acquire citizenship ya Gulf. Where will you go back to? You will go back to Kenya. So Kenya ni home and let's keep on pushing. Team Morara tuendelee. Sasa ndo nauliza, now tuingie kwa issue ya Morara. If at all hawapangi kuregister Team Inject, najua sasa ni kumaanisha wana derail movement juu Morara should make a statement atuambie hii mambo ya Inject imefika wapi. Wenye tuliamua kukufa na Morara tukufe na Morara. In the meantime, Makanga amekufa, tumebakisha dereva. So let's keep on pushing. Pia huu dereva ashuke.
Sasa atakuwa ni dereva na Kamagera.
Kamagera ni nani?
Kindiki. Si amepata squad, si Kindiki, si amepata squad.
Eh? Na abiria kwa hiyo gari ni nani?
Aha. Ni wa Kenya.
Abiria ni wabunge.
Ni wa Bongo.
Tunataka kufa dereva, kufa makanga, kufa abiria, kufa Kamagera. Like we need a new Kenya. Let's keep on pushing for that voice. Tusichoke bana. Let's keep on injecting na tuendelee na Vampire Diaries huku nje. Yeah. So that's what I can say.
That's good.
Kufa kufa shosho Megan.
Eh?
Huyu shosho wa nini wa US?
Huyo US ulimwona hapo Bella vile alikuwa amefurahi.
Ah.
Ai, watu wanatubeba vibaya sana.
Hii amefurahia. Hii mimi nilishtuka. Kwani maambasada wengine hawakuwa ni yeye tu?
Huyo hata asiwapatie stress, ako karibu kushikwa na dementia very soon.
Exactly.
Hata labda ako nayo already
Trump, by the way, Trump
Ako karibu.
Jerry. Labda ako nayo.
akiingia kutakuwa na shake up. Tunafaa tuombe huyo jamaa ashinde ndo hao globalist tuweze kupigana na wao. One thing I'm
Unajua watu ni devil worshippers, kina Megan hao ni hata si watu wa ukweli. Sijui kama nyi wote nyi wana hiyo Life is Spiritual ya kina huwa mnaona hiyo channel Life is Spiritual kwa YouTube.
We, ati watu wanasema kwa nini leo watu hawajalala? Ati na watu walikuwa na headache leo usiku. Ati ni full moon.
Ati?
Hebu tuambie hiyo life is spiritual, hata mi nataka kusikia, mi sijui hiyo.
Nataka kuisikia, nimepatana mpaka na Dr. Mumbi hiyo nini yake ya TikTok. Ati full moon
Ndio niwaambie story. Life is Spiritual na kama mjiona hiyo nani Bambu na bibi yake. Hawa watu si watu wa ukweli, ni watu wametumwa kutoka kwa shetani. Wanataka kureduce population, wanataka control agriculture, Wanataka kuwapea vaccines mkufe. Sasa wanashikana na hao watu kina Ruto. Ruto wameingia kwa hiyo club, unaona? So ukiona anafurahia furahia hivyo, ajenda yao inafanyika na test ni kama Kenya wamepata ground kwa Museveni hawezi toboa. Hata kama Museveni ni dictator, at least nini huwa asikie hao watu. Sasa hao watu nini, plan yao ni kureduce population ndo wakuwe one world yenye wanaweza control kila mtu. Sahii watu ni wengi sana, ndio sababu wanataka kuingilia agriculture. Hizo seeds wanaleta, hizo seeds ziko na poison, unaona? Watu wakikula they don't live long, na sana sana wana target wa Afrika. So ukiona Ruto anakuwa na kichwa ngumu hivyo, ameingia kwa hiyo club ni devil worshippers, na watu hata watu ufanyaji hawawezi change. Hawa kina Meghan, hawa kina Bill Gates si watu wa ukweli. Alafu wanachukua nini hizi maabortions, unaona wameleta hizi ma gays wameleta anything yenye ita reduce population, na hii ni kitu ilikuwa imepangwa na shetani kitambo sana. Sasa ukiona huyu prophet, hata kama tunamuingilia prophet huyu Wairimu anaongea, sisi anaongea bure, ni Mungu amemuongelesha. Hii kitu hata tukiongea hapa hatuwezi pigana nayo kuongea, tunapigana nayo spiritually, kuomba. So hebu tuombe tu hii Kenya, hiyo ndo yani hiyo ndo itaweza. Kama huyu Meghan huyu shosho nini anapigana hivyo sana?
Maombi.
Just imagine at her age.
Unasema tuombe maombi peke yake.
Yani tuongee civic education, tukiambia watu waombe pia, tuongee na kuomba.
Okay.
Na niulize Covet, unadhani ni nini CIA na MI6 walikuwa wanafanya na Ruto?
Na M6 hao ni watu wa hao watu.
Najua hawa watu hiyo COVID, hii COVID ilikuwa ipunguze population ya world vile my sister amesema, but wali target most third world countries, okay? Ukiona India watu walikufa, Africa watu hawakufa. So wakarudi kupiga research, wakagundua chakula watu Afrika wanakula iko strong sana because the whole of Africa watu wakufa vile walitarajia. Unaona saizi wamerudi na stori za kuchange agriculture, wafanya research because wanataka watutoe from indigenous foods watupatie hizo ma GMO zao, na wana fight kabisa. Na wamepata Zakayo ni mtu rahisi sana kumanipulate, kumuonesha pesa kidogo. Kama jana alikuwa anachekacheka na Wahindi, kitu gani sasa alikuwa anafanya huko? President gani ashai alika Diwali waende State House? Hiyo State House hakuna Wahindi washaienda hapo kufanya sherehe, unaona? So saizi wanataka kuintroduce, so hizo ni vitu watu wanafaa wakatae kabisa. Wanatafuta njia zozote kugandamiza any race because wazungu wanapungua. That's why unaona kuna immigration inakubalika kwenda Canada na European countries because wanazidi kuzeeka, wako na pesa ndio katika bank zao zinaweza wasustain, but hakuna watu wa kufanya kazi. Population yao imepunguza, mtu anazaa mtoto mmoja wawili, hakuna replacement ya population. Kama Japan population yao ilistall kuongezeka, unaona, but Africa population ina boom. Wanafikiria Africa there's no food, but wanaona people are very healthy, so inawasumbua akili ya walali, unaona. So kupata mtu kama Ruto mwenye wakimwonyesha a few millions of dollars anakubali, ndio kuanza kutuletea hii ujinga wanaleta.
But then ni ukweli huku
If life is spiritual,
population nini, mimi niko population ya wazungu hakuna kabisa kabisa. Yaani utakuja upate Asians nini. Mimi mwenyewe nimeolewa na mzungu, hataki mtoto, ati "I don't want children, I don't want children."
Hawatakangi watoto, wakizaa mtoto ni mmoja wawili. Hata umejua wanalipwa kwa watoto nini kuzaa, wanalipwa kuzaa na wanaambiwa ukizaa ukae nyumbani this time tutakuchunga, lakini hawatakangi kuzaa. Sasa ukikuja umepata Asians, Asians ndo hao hao hao. Na nini sahii wana Africans tuko wengi nurses, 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 nurses. Hiyo ndio kitu yenye inawashtua sana. That's why unakumbuka nini anaitwaje? Ati nani akisema Bill Gates akisema ati Africans will die like flies. Unaona? Hata hii yenye nani amesema huyu user 55 amesema ni ukweli. Walishangaa sana, sisi hatukukufa. God bless my dad alikufa sababu ya COVID, lakini yeye alikuwa mzee, lakini Africans hawakukufa. Hiyo kitu imewakasirisha sana, lakini target yao ilikuwa Africans, Africans. Na hii nini, mi sijui kama nishaiwaambia hapa hivi, tangu niende nipate hiyo vaccine, 'cause kama nasa hapa huwezi fanya bila kupata hiyo vaccine. Nikienda tu kwa hospitali hivi napata niko na hii, nimeenda napata niko na hii. Ai, how? Na si mimi peke yangu, watu wengi sana wanasema wamepata hiyo vaccine, wakienda mahospitali wanajipata wako na sijui na nini na nini venye wako nayo, lakini Mungu atatulinda tu.
If life is spiritual, Jailin, tutashikana, tutaomba na tupate civic education, kwa sababu bila hizo kupata masomo and like how now we are speaking, at the same time prayer is needed because you see the spiritual forces yenye huwa tunapigana nayo. At the same time tunaomba na tunafundishwa. Ona vile our president amekuwa akienda na huko ng'ambo na akina Biden na Kamala haionyeshi nini, alafu anakuja na mambo analeta na huko na zenye huwa analeta si mambo mazuri. It is ni mambo ya GMO, mambo ya chip, mambo kila kitu analeta si kitu kizuri. So you see the forces behind this person, it is spiritual, and if it is spiritual we pray.
My sister, wacha nikukatize kidogo. I'm sorry na kukatiza, but you know one thing, one thing ni kuelimishe.
It's okay.
The problem with our people is that they are very less knowledgeable. Okay, okay. Saa hizi most of our pastors walituelekeza towards voting for this government. Okay.
Yeah.
Little did they not know that Ruto is a liar. He was just buying the votes. After how come after one year, after 2 years, watu wote hawamtaki? Nobody wants that guy. But the church has been praying, and the pastors are still praying, and everybody is praying in that country.
Laki, yeah.
So what we need is something called discernment.
Ndio nasema si maombi tu peke yake.
We need discernment. We need to know who is this person. We need to
Discernment, exactly. Yes.
check this person. Hata kama ni kutumia vitabu. The Bible tumepewa through books. Those are books. It's through books. Daniel anakuambia it's through the books that I knew God. You have to study trends and study God. Don't just be told that ni kuomba fasting. I mean, kesha the whole night mnapiga kelele for nothing. You don't study who is Ruto, who is maybe Amos Wako. What does this guy do? Is this person a leader or ama mnaambua Uhuru ni mlevi? Right now Uhuru is much even better than the Ruto guy, you know?
User 55, wacha nikwambie, endeni muangalie Life is Spiritual, nitafuteni kwa YouTube Life is Spiritual, Erica na Abam.
So.
Mmoja hizi vitu mimi nilikuwa nisha watch kitambo, muone hizo documentary nilikuwa nimewatch kitambo, kuna venye sikuwa naziamini, lakini sasa hii naanza kuziona live. Alafu kuna huyu mbunge mwingine sijui anaitwa nani, alafu nimesahau jina.
Hiyo uziongelea. Hizi vitu zimepangwa kabisa kabisa kabisa, na Ruto amakubali ana nao watu kama hata wakina Elon Musk na kina Donald Trump, utapata si real people. Hata wakina nini huyo huyo wa Twitter anaitwaje, Musk, utapata si watu real. Hawa ni ma fallen angels, watu wamechanganyikiwa na
Eh, jamani. Hey, nyinyi na nyinyi hapana. Eh,
Endeni muwatch.
eh, hapana, hapana, wacha kupoteza watu ati ma fallen angels.
Aki mkiwatch hiyo kitu, si kupoteza watu, si kupoteza watu.
No, hapana. Ah, ah.
Enda watch, take your time.
Eh.
Inakuanga long lakini just watch one by one.
Ah, ah, hapana, hapana, hapana. Hakujawahi kuwa na kitu kama hiyo hii dunia.
Wachana,
Acheni kushinda mkidanganya watu ati oh, spiritual, oh, sijui, oh, bla bla bla.
wewe wachana, wewe wacha watu waende wa watch alafu wakuja wa decide wenyewe.
No.
Wacha watu wa watch
We are no, we are dealing with people who have money.
Kama nyinyi mko spiritual, kwa nini mliweka Ruto kwa kiti na mko spiritual?
Please, we are dealing
Kwa
Mimi
with people.
nini hamkuona beyond the
sikumvotia, mimi sikumvotia, mimi sikumvotia. I'm not influential person.
hiyo maneno ya spiritual? Tebu muachane, mjifunze venye tutatoa huyu mtu eh.
Okay, endeleeni. Okay, endeleeni. Mtashinda hapa mki yap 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 yap. Ombeni.
Okay, mi nitasema hivi, life is spiritual, but there's one thing people you need to know, that there's something called powers in the high places.
Ah, lakini unajua
Hiyo pia iko kwa Bible. We are fighting not against flesh and blood, okay? But we are fighting against some powers in the high places. These are the hidden guys wenye wana plan what they can do. Like sahizi, you don't know what they are planning for the country Kenya. They don't care about mwananchi wa kawaida. They're just planning about money. Money, they wake up ni money. Kudry the streets with money, kutoa pesa from mwananchi wa kawaida, putting it into some project that are just not gonna benefit a human being ama mtu wa kawaida. What's the difference between wakati Kibaki alichukua presidency au maybe wengine wenu you are young people, na wakati Ruto amechukua? Ruto amepata economy, barabara Kenyatta amejenga. Wakati wa Kibaki, Moi aliacha nothing, there was nothing, but that guy grew the economy. So as much as tunasema is spiritual and stuff, Ruto anaka ameanza kuingia katika hiyo meza ya watu wa high places. People only think about money. Kuna mtu hapa amesema ati, I think ilikuwa Gax, amesema Ruto tuna, that's the only thing the guy is thinking. He's not thinking about medication ya watu wa kawaida, skuli ya watoto wa primary na vitu kama hizo. So when we say life is spiritual and stuff, ni high places au ana plan vitu kubwa kubwa, kina huyo shosho mnasema, kina Elon Musk, unajua they are planning things si za kujenga wananchi, za kuharibu watu, but we need to stand na kuwakataza like amta, because like Uganda you can always leta ujinga kama hiyo Uganda ama Rwanda. The president wako steady, wako smart, wanawakataza na waezi enda huko, unaona.
Umesema hiyo mambo ya Corvette ni hot air, eh?
Ya nani?
Si hot air, si hot air. Mwenye atakubali aombe na endeni kwa hiyo channel Life is Spiritual. Si hot air. As much as tunapiga hapa kelele, unajua hata.